TANZIA. Alishiriki katika shindano la kutunga jina la taifa la Tanzania mnamo mwaka 1964. Mohamed Iqbal Dar amefariki dunia akiwa usingizini siku ya jana alipokuwa katika makazi yake jijini Birmingham huko nchini Uingereza. Mohamed Iqbal alikuwa ni Mtanzania mwenye asili kutoka nchini India. Alijipatia umaarufu na kujulikana zaidi kwa kubuni jina la nchi ya Tanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mnamo mwaka 1964. Mohamed Iqbal alizaliwa mkoani Tanga mnamo mwaka 1944 na baba yake akiwa ni daktari aliyehamia Tanganyika kutoka nchini India mnamo mwaka 1930. Alipata elimu yake ya msingi kutoka mkoani Morogoro na alisoma katika shule ya msingi Aga Khan na baadaye alisoma katika shule ya sekondari ya Mzumbe. Mnamo mwaka 1964 akiwa na umri wa miaka 18 tu, Iqbal alishiriki shindano lililoandaliwa na serikali ya Tanganyika kutafuta jina jipya la taifa hilo baada ya kutokea kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na Iqbal baada ya kushiriki mashindano hayo alipendekeza jina la Tanzania ambalo lilichaguliwa na kupitishwa rasmi kwa ubunifu wake na alitunukiwa zaidi ya shilingi 200 ya Tanzania na kutambuliwa rasmi na serikali. Baadaye Iqbal alihamia nchini Uingereza ambako aliendelea na maisha yake hadi alipofikwa na umauti.